Achia chaki za pembeni kule. Sharif Musa naye anachezea ndani half space ile. Geoffrey Ochieng Okoth Simiti ameshinda mpira wa kwanza. Victor Kunyili kina amepata mpira. Kevin Omondi
Kumepigwa pasi ndefu nzuri kumtafuta Victor Kunyili, lakini mchezaji mlinda lango yule, kuna swali la kwenda kujibu Kevin Omondi, lakini akajidaka kwa mara ya pili Kevin.
Off the ball yake ni nzuri Henry Onyango, lakini ameondoka Alpha Chris Onyango na kupenyeza pasi kwake Bryson Jero Mwangai, amekiwa Charles Bale, amepata wa kwanza Bale. Geoffrey Ochieng Simiti cheza naye Charles Bale, Bale anakataa Malvin Nderitu. Narudi tena Samuel Kapen chini kwa chini, Michael Omondi boda anaweza kurudi langoni naona na kuonyesha uwezo wake kuweza kulinda milingoti mitatu. Malvin Nderitu
Kweli nilikuwa nimemzungumzia hapo awali kutokana na positioning yake na akijikomita anashinda mipira yote.
cheza kama mlinzi wa kati akipumzika. Brian Oduor Mboya amepiga pasi bora ile, Sharif Musa Sirengo amechenga uzuri, Sirengo nafasi tukizi ile, amekosaje Sirengo? Nashika uso sema oh my gosh. Ah, Sharif Musa upewe nini wewe? Taka kufanya play. Passing yake Enoch Morrison. Sharif Musa katulia kamchenga uzuri. Baada hapa alichokifanya Sharif Musa Sirengo hatotaka kuiona tena, akiwa na kocha wake Sinisa Mihik Mika.
First touch nzuri kabisa Sharif Musa.
Clinton Asiago nakataa Geoffrey Ochieng Simiti. Dakika hizi za lala salama, wapo kwenye hatari Kogalo zaidi.
Huenda ikawa kuna mtu atalala na zaidi, na ukilala zaidi utapatikana.
Presha inapanda kwake Mika Sinisa Mihik.
Tazama, kumepigwa pasi nzuri, pasi nyerezi, akaupata Clinton Asiago. Alikuwa anahitaji tu kuujaza kwenye kamba, lakini good timing, good defending. Mchezaji Geoffrey Ochieng Simiti kafika.